Kwa hiyo tusikilize hadithi mbili hizi, sote zinatuhusu, lakini hasa kwa ashabul amwal, wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kupata kipato, kupata mali, na mali huwa haiagani na wewe. Kwa hiyo ndio maana nikasema sote inatuhusu, kwa sababu mshairi anasema la yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu, fukara hajui utajiri wake ni lini, wala tajiri hajui atafilisika lini. Yote hii iko katika aya hii, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyiti wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Iko chini ya mashia aliyesema maneno haya. Utajiri, ufukara, kunyanyuliwa, kudondoshwa, kupewa, kunyimwa, zote biyadillah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alqahiru fawqa ibadihi, na yeye ndo mtenza nguvu, atakalo ndilo huwa, ukitaka usitaki. Ndo Allah katika aya nyingine katika Suratul Baqara anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii ni sura gani? Suratul Baqara. Mbele yake kuna aya kubwa ile refu ya deni, Suratu Ali Imran au Suratul Baqara? Baqara. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Nasema iogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allah. Unajua imetumika hapa ndani balagha ya hali ya juu. Hakusema wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah. Angesema iogopeni siku mtakayorudi, kungekuwa kuna khiari, anayetaka atarudi, asiyetaka sema bado mimi sitaki kwenda. Ingekuwa kuna khiari, ukipenda bwana, uko tayari kuondoka kwenda akhera, mimi bado kidogo, niache kidogo, kuna mambo bado sijayamaliza. Lakini aliposema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, dalla ala anna hunaka quwwa la tuqhar. Maana yake kuna nguvu nyingine ambayo ukipenda usipende, ukitaka usitake, umemaliza hujamaliza, uko tayari hujawa tayari, unapelekwa, ukitaka usitake. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tena sio kurudishwa tu, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha italipwa kila nafsi ilichokichuma, na hakuna dhulma huko, hakuna dhulma, hakuna rushwa, hakuna fasad. Nini utakachokiambulia? Sikilize maambulizi ya kila mmoja. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Hiyo yote yanayoyasema yanaandikwa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, yote ninayoyafanya, ninayoyatamka, ninayoyasema yanadhibitiwa. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila kitu, kila kitu kuanzia matendo mpaka harakati na sakanat zina record maalum. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kisha watasimamishwa.
Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Allahumma la taj'alna minhum ya Rabb. Hizi zote ni hasila ma naf'aluhu wa ma naktasibuhu wa ma nadakhiruhu liyaumi al-akhirah. Zote hata hichi kikao hiki tutakuja kukikumbuka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yadhkuruna Allah yatluna kitab Allah yatadarasunahu fima bainahum ila akhir alhadith. Tutakwenda kukikumbuka hiki siku ya Kiyama, kwa sababu ndani yake kuna wanaojua kwamba kikao hiki kipo na wengine hawajui, wanasikia sauti tu, ya Othman Maalim mmoja, nikamsikiliza wakati malaika wanapeleka takrir ya kikao hiki, wanaeleza wasfu wake. Mwenyezi Mungu anasema nimewasamehe wote waliokuwa katika kikao hicho. Malaika anamwambia ya Rabbi, kulikuwa na mtu mmoja anapita njia tu, yeye kaona watu wamekaa na yeye kakaa pamoja naye, na yeye ni asi, ni mtu mmoja ambaye ala sio mutadayin. Allah anawaambia hata na yeye nimemsamehe. Limadha? Asema hum qaumun la yashqa jalisuhum, kwa sababu hawa waliokaa nao ni watu ambao atakayekuwa pamoja nao hawi muovu, watamwambukiza uzuri, na yeye pia amebenefit, ameingia katika kusamehewa makosa. Hivi vikao vya kheri. Ya Rab, tubarikie katika vikao hivi, yale tunayoyasema yawe yanatufaa sisi kwanza kabla ya kuwafaa wenzetu, kwa sababu mzungumzaji huwa ni kama dobi, ukimpelekea nguo zake huwa lengo lake akufurahishe wewe kwa nguo kuwa safi, lakini akitahamaka mikono yake yeye ndio inakuwa safi kuliko nguo zako. Basi Mwenyezi Mungu ajalie hizi zinifae mimi. Hii maiki yake imeniharibia, nilikuwa nimependeza kidogo. Naam. Allahumma salli. Imenivua kifungo. Msalieni Mtume. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim. Naam. Sasa leo tuna hadithi mbili. Moja imesimuliwa na Imam Muslim, nyingine al-Bukhari wa Muslim, zote ni sahihi. Hadithi ya kwanza an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mas'ud ndio mwenye kuisimulia. Abdullah ibn Mas'ud, tarjama yake mara nyingi nimewaambia, ni mtu mmoja katika watu wafupi zaidi katika masahaba wa Bwana Mtume. Ilikuwa urefu wake akikaa chini, akisimama, akikaa chini mtu wa kawaida yeye ndo amesimama kimo chake Abdullah ibn Mas'ud, yani mtu wa kawaida akikaa yeye ndo amesimama. Kwa hiyo alikuwa ni katika watu wafupi sana.
Lakini alitaka kuja kutupa message Allah kwamba true size of human being haipimwi kwa urefu wala ufupi wala unene wala wembamba. Pamoja na ufupi wake alikuwa akiwaambia jamani, ma min ayatin nazalat fi kitabillah illa wa ana a'lamu aina nazalat wa fima nazalat wa ala ma tatahaddath. Mimi aya zote hizo katika Qur'an hakuna hata moja iliyoshuka isipokuwa najua imeshuka usiku au mchana, wapi imeshuka, amakiyatun am madaniya, asbab nuzul zake nazijua, malengo yake na inayozungumza nini najua, na tafsiri zake. Kisha anasema na lau kama ningejua kwamba yupo mtu katika dunia ya leo anajua msichokijua katika kitabu cha Allah, basi ningekwenda kusoma kwake, kwamba wakati huo hakuna alikuwa anajua zaidi yake, na hajmu yake ni hiyo. Usipime watu kwa rangi zao wala vyeo vyao wala lugha zao wanazoongea wala sehemu jihawia. Huyu kwa sababu anatoka wapi, sijui atakuwa mshamba, atakuwa hafai. Huyu kwa sababu anatoka Ulaya na Marekani, huyu atakuwa gentleman. Huyu kwa sababu rangi yake, huyu kwa sababu cheo chake, huyu mshahara wake, huyu kazi yake, huyu urefu wake, huyu ufupi wake, huyu unene wake, huyu wembamba. Abada. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Abdullah ibn Mas'ud anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi. Suali, Mtume anauliza swali, ni nani kati yenu nyinyi anapenda sana mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali yake? Qalu ya Rasul Allah ma minna illa wa maluhu ahabbu ilayhi. Jibu lao, ya Rasul Allah, hakuna yoyote katika sisi, kila mmoja anapenda mali yake kuliko mali ya mrithi wake. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema fa inna malahu ma qaddam wa mala warithihi ma akhar. Basi nitakuambieni mali yake mtu ni ile aliyeitanguliza na mali ya warithi wake ni lile aliloichelewesha. Angalia bayani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani kati yenu anapenda sana mali ya warithi wake kuliko anavyoipenda mali ya kwake? Hakuna ya Rasulullah. Kulluna nuhibbu amwalana ma minna illa wa maluhu ahabbu ilayhi. Hata sisi hapa sote tunapenda chetu, sio unalala unakaa sio mimi napenda kweli duka la yule nalipenda kweli, na sio lako, unalipendea nini? Mali ya yule naipenda kweli kweli. Yaani wewe unakaa nyumbani lakini unapiga mahesabu vipi mali ya mtu unavyoipenda uichunge na namna ya kuiweka, wakati sio yako, ya warithi wako. Utapenda mali yako kwanza. Mtume akasema na famaluhu ma qaddama. Sasa mali yako ni ile uliyoitanguliza. Kuitanguliza maana ya kuitoa katika miradi mbalimbali ya kheri huko na kwenda kukusubiri. Na mali ya warithi ni ile ambayo Standard Chartered Bank ipo, umeiweka, ukafungua akaunti nyingine PBZ ipo, Barclays ipo, CRDB ipo, NMB sijui ipo, sijui banki gani ipo, Zanzibar Bank, kila pale umefungua akaunti umeweka, sema hizi bwana zitanifaa siku za mbeleni. Sio mbaya, lakini kile ambacho chako unatakiwa ukipende zaidi. Sasa na chako, Mtume anasema ni kile ambacho tayari umeshatanguliza. Yule aliyojenga huu msikiti huu msikiti mmoja katika misikiti mikubwa Unguja, na mmoja katika ndugu zake ameshafariki, ameshaenda mbele ya haki. Taban ameacha mali, lakini hii ndo yake, hii ndo aloitanguliza. Na mzee Zakaria yuko hai, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye siha na afya.
Hii ndiyo yake, hii hapa ndo yake. Hiki ndicho alichotanguliza. Sasa kinakwenda kumfaa kile ambacho bado kiko bank, kile ambacho bado kiko kwenye briefcase, kiko ndani ya masanduku, kiko katika chini ya kitanda, kiko sijui wapi, kile sio chake, kile cha warithi. Na wewe na mimi hivyo hivyo, kile ambacho tumekwisha kukitanguliza kuanzia Ramadhani ya mpaka leo ya saba, tunafutarisha watu kama tunavyofutarishwa hapa. Hapa kuna biriani sio ya mchezo na pilau, na leo pia ipo inshallah baada ya darsa. Wengine wanaomba mbali, mtafutari hapa hapa, msiwe na wasiwasi. Hiki anachotanguliza ndo chake, kile ambacho anakiweka mfukoni bado sio chake. Yani maadamu hakijatumika kinahesabika hicho, anytime unakiacha wanarithi watu, na warithi wengine wanaona kama unachelewa hivi, wanakutizama, takufa lini? Lini basi ataondoka? Maanake sisi ngao yetu ya kufaidika ni huyu mzee kufa tu. Na ndio maana kama hawana imani, mara nyingine wanatafuta nyundo, wanakupiga, wanasema baba kaanguka, kumbe wamekumaliza ili wapate kurithi. Famalu warithihi ma akhar, famalu warithihi, mali ya warithi wake ni ile ambayo kaiweka. Hii hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, alafu tutarudi tutazichanganyua kidogo tupate kufahamu vizuri. Hadithi ya pili, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya Imam Muslim. Ile ya kwanza al-Bukhari, hii ya Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaqulu al-abdu mali mali, mwanadamu anasema mali zangu, mali zangu. Yani ananadi kila wakati, this is my money, this is my account, hii ni pesa yangu, this is my apartment, ni hizi ni, yani anajifakhirisha na chake, mali mali. Mtume anasema wama lahu min malihi illa thalath, na mali yake yote hana kitu isipokuwa mambo matatu au vitu vitatu. Mtume anakuhadidia chako ni kipi, sio unapita unajitapa tu kila pale, hizi zangu, hizi zangu, kile changu, kile changu, yale manyumba yangu. La, Mtume anakuambia mambo matatu, vitu vitatu ndio cha kwako. Ma akala fa afna, cha kwanza ulichokula ukakimaliza. Sikiliza chako vizuri sana, ujue chako ni kipi. Ma akala fa afna, alichokula akamaliza. Hata kile ulichokula hujakimaliza bado sio chako, japokuwa mkeo ukakuandalia akasema kuna chakula chako pahala fulani. Sasa chako hasa ni kile utakachokimaliza kisha ukaenda haja, kile ndo chako. Lakini kikibaki bado sio chako. Ma akala fa afna. Kisha wama labisa fa abla, na alichokivaa mpaka akamaliza. Nguo, kanzu, koti, suti, ukavaa mpaka ikawa haifai tena, na ukivaa bado ikawa inatizamika pia bado sio yako. Wama anfaqa faqtana, na ile aliyoitoa akaeka akiba kesho akhira. Msikilize Mtume anasema wama siwa dhalika, na kitakachokuwa zaidi ya hayo tuliyoyataja kisichokuwa hicho, fahuwa tarikuhu, chote na kiacha, dhahibun, kisha anaondoka, watarikuhu linnas, anawaachia wengine. Kile kile alichokuwa kisema chake, unaondoka unakiachia watu. Na wakati mwingine unachokiacha ni kingi na kikubwa kuliko ulichotumia, na mara nyingi sana inakuwa hivi. Hawa ashabul malayin, hawa wenye mapesa mengi sana, yaani kama utawahesabia walichotumia wao ni kidogo kuliko walichoacha.
ambacho huku baadaye kinaacha vurugu, vita, familia kupigana, kuasiana, watu kukata na mapande, yote yule aliyeondoka. Wale waliobaki sasa ambao hawakufanya kazi yoyote, kazi yote kaifanya huyu, na yeye ndo atakayekwenda kuulizwa kuhusu ile mali, yale masali yale, lan tazula qadama abdin yawm alqiyama wa maluhu min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Maswali yako juu yake yeye. Hawa wengine huku wanatwanga mali tu. Hizi hadithi mbili hizi sote Waislamu zinatuhusu, lakini ashabul malayin, wenye mamilioni ya pesa, wenye mali nyingi, inawahusu zaidi, kwamba tumieni mali zenu ziwafae, msizipende mali za warithi wenu, zipendeni mali zenu. Mali zenu ni zile mnazozipeleka, mali za warithi wenu ni zile mnazozifuga. Bwana, tuna watoto mayatima hapa kwa Mchina wanafika hata 20, 40. Tunakuomba katika mali yako toa kitu kidogo tuwasaidie. Bwana, madeni ni mengi, mambo ni mengi. Hatimaye anakufa, inabakia tu yale majumba aliyo, unaweza hili la kwake, hili la kwake, hizi akaunti zake, hizi pesa zake. Alishindwa kuzitumia katika ubora kama huu ambao Mtume anasema ana wakafilul yatim kahatain, mimi na mwenye kulea mayatima tutakuwa hivi kama vidole hivi viwili siku ya Kiyama. Umeshindwa kutumia mali zako vizuri zikakufaa huko, umeziacha. Na mifano iko mingi. Mshairi anasema qad yajma'u almala ghairu akilihi wa yakuluhu ghairu alladhi jamaa. Hizi mali mengine hukusanywa na asiyekuwa mlaji wake na akazila asiyekuwa mkusanyaji wake. Kuna wengine kazi yao ni kukusanya tu, kama wangejua kwamba wanawakusanyia wengine huko wanakuja wao kazi yao kula, wala hawakukusanya. Kwa hiyo kuna wakusanyaji wa mali, alafu kuna watwangaji, watafunaji, walaji wa zile mali. Kwa hiyo usiwe we kazi yako ni mkusanyaji tu, walaji ni wengine. Ukiipenda sana mali ya warithi wake utakuwa mkusanyaji, mlaji anakuwa mrithi. Sijui kama tunaelewana.